Hii leo katika Chakula cha Ubongo kwenu wazee wangu ama wale ambao mnaelekea katika uzee, nitakuwa mwangalifu sana wa namna ya kutupa maneno yangu, lakini pia kwa sehemu kubwa nitaacha akiba kubwa ya maneno. Niwapongeze wazee na wale ambao mnaelekea katika uzee kwa mafanikio makubwa ya kufikisha umri huo. Katika maisha ya kiumbe, moja ya mafanikio makubwa ni kuishi umri mrefu. Moja ya mafanikio makubwa ni mtu kuuona uzee wake. Fanikio la pili la kiumbe ni kuacha uzao wake. Uzao ndio legacy namba moja kwa kiumbe yoyote yule, na hii ni kwa sababu uzao ni muendelezo wa uhai na identity yako. Kufikisha uzee ni baraka, lakini uzee uko na changamoto nyingi. Zipo changamoto za kimwili, zipo changamoto za kimahusiano, lakini pia zipo changamoto za kisaikolojia na kisosiolojia. Hivyo kupitia hapa taangazia yote hayo na mengine mengi. Ningeomba unitegee sikio tu kwa umakini. Na tuanze kuangazia changamoto za kimwili kwa umri wa uzee. Moja ya changamoto kubwa ya uzee ni changamoto za kimwili. Nguvu kuisha, hasa nguvu za miguuni. Mbili, maumivu ya kiuno na mgongo. Lakini tatu, kupoteza usingizi. Lakini nne, magonjwa kama vile kisukari, presha ambayo mara nyingi huweza kusababisha kifo cha upesi au stroke. Lakini katika umri wa uzee kuna changamoto za kimahusiano. Moja ya changamoto ya kimahusiano ni upweke. Hii upweke hutokana na kadri umri unavyokuwa unasonga, ndivyo ambavyo watu wa umri wako wanavyozidi kupungua eneo ulilopo, na watoto uliowalea wanaanza kuondoka kwenda kuanzisha maisha yao. Wakati mwingine mwenza wako kufariki ni miongoni mwa changamoto za uzee. Lakini changamoto ya pili ya uzee kimahusiano ni mamlaka yako kama baba, mamlaka yako kama mama yanakwenda kutetereka. Nyakati kama hizo ni nyakati ya enzi yako kushuka, lakini pia kuto kusikilizwa. Changamoto ya tatu ya kimahusiano katika umri wa uzee ni mkeo kukudharau ama anakukimbia na kwenda kwa watoto. Hivyo baba unabaki mwenyewe. Na kama ni mama, mumeo anakuolea mke mdogo ama mmeo anaondoka anakuacha peke yako, anakwenda huko kutafuta wadogo wadogo. Hii ni changamoto nyingine ya kimahusiano kwa wazee. Lakini changamoto nyingine ya nne, mwanaume shauku ya kupata vibinti vidogo inaongezeka. Hapa wengine hushindwa kabisa na kuamua kuongeza mke mdogo. Changamoto ya tano ya kimahusiano katika umri wa uzee, kutaka wazazi wako uwaombe msamaha na uwafanyie mema, ambapo wakati huo wengi wao walishakufa. Umri wa uzee unakuwa na shauku kubwa ya kutaka wazazi wako wangekuwepo uwafanyie mema ama uwaombe msamaha, lakini inakuwa wengi wao hawapo, walishakufa. Na changamoto ya sita katika umri wa uzee, changamoto za kimahusiano ni kutaka kuunganisha watoto, ambapo haitawezekana tena, kwani umoja hauletwi na wazee waliokwisha kupoteza nguvu. Umoja wa familia unaletwa na baba akiwa kijana mwenye nguvu, huku watoto wakiwa wadogo. Kushindwa kuleta umoja ukiwa mzee, hii itakuongezea huzuni. Fikiria, umri wako umeenda, alafu watoto wako, familia yako haina umoja. Hii katika umri wa uzee itakuongezea huzuni. Tuangazie changamoto za kisaikolojia na changamoto za kisosiolojia katika umri wa uzee. Moja, kupoteza kumbukumbu huanza kidogo kidogo. Hili ni tatizo la kupoteza kumbukumbu huanza kidogo kidogo. Mbili, kujutia na kuwa na msongo wa mawazo kwa makosa uliyoyafanya wakati ukiwa kijana. Tatu, ushauri wako utakuwa hauna umuhimu wala maana, kwani mawazo yako yatapishana na kizazi kipya. Yaani wewe utaona unatoa mawazo ya maana, lakini watoto wanaokusikiliza wataona mawazo yako hayana umuhimu wala maana yoyote ile katika ulimwengu wa sasa. Kwa kufupisha hapa leo, chakula cha ubongo ni kusogezee mambo ya kufanya ukisha karibia uzee au ukisha kuwa mzee. Naam, haya ni mambo ambayo unapaswa kuyafanya ukisha ukaribia uzee au ukisha kuwa mzee. Moja, akiba ya pesa ulionayo itumie kwa akili. Itumie kwa ajili ya chakula kizuri cha wazee. Mbili, umri wa uzee sio muda wa uwekezaji tena. Usiwekeze, hasa kama pesa yako sio nyingi kama pesa ya mafisadi, wala usiwekeze. Yaani kama wewe ulikuwa mtumishi wa umma, mshahara wa kawaida, usiwaze mambo ya uwekezaji. Fanya kilimo na ufugaji. Na hapa nazungumzia kilimo na ufugaji wa kawaida tu. Uwekezaji wa mtu maskini ni wakati akiwa kijana, akiwa na nguvu nyingi. Anapokuwa mzee, nguvu zimeisha, hapaswi kuwekeza kwa sababu nguvu za kufuatilia, nguvu za kusimamia hauna. Hivyo huenda ukawekeza pesa sehemu na pesa ikateketea na uzee wako ukazidi kujawa na mawazo na stresi za kutosha. Lakini tatu, jambo la kufanya ni vyema ukajenga nje ya mji ama ukajenga kijijini. Huko unapata sehemu nzuri ya utulivu, lakini pia utapata eneo kubwa la kujinafasi na utapata hewa safi. Ukikimbilia kujenga mjini, utapata eneo dogo, kelele ni nyingi, lakini pia utopata muda wa kupata hewa safi wala kujinafasi. Hivyo unapokaribia uzee ama ukishakuwa mzee, kama utajenga, jenga nje ya mji au kijijini. Huko utapata mambo mengi mazuri. Lakini nne, umri wa uzee ni umri wa kujipa vikazi vya hapa na pale, vikazi vya mikono na kilimo cha bustani, lakini pia uangalizi wa mifugo na kadhalika. Umri wa uzee, jipe vikazi vya hapa na pale, shambani, bustani, mifugo. Usikaekae tu na usipendelee kutumia usafiri, labda iwe baiskeli. Tumia usafiri ukienda mjini ama kwenye shughuli ambazo zipo mbali, lakini mara nyingi shughulisha mwili wako, tembea, na kama usafiri tumia baiskeli. Tano, umri wa uzee ni wakati wa kuandaa baraka na warithi wako. Angalia nani atabeba na kuongoza watoto na ukoo wako. Mpe majukumu na mfundishe pasipo yeye kujua kuwa yeye ndiye mrithi wako, mbeba maono wako. Yaani huyu mrithi wako bila yeye kujua, mfundishe, mpe uzoefu. Na hapa muhimu, mrithi wako lazima awe na sifa zifuatazo. Sio tu mrithi, yule ambaye anapaswa kuusimamia ukoo, kuisimamia familia baada ya wewe kuondoka, lazima awe na sifa zifuatazo. A, awe ni alpha male. Napozungumzia alpha male, nazungumzia awe mwanaume ambaye ni mwanaume kweli. Wapo wanaume lakini sio wanaume. Najua umenielewa. Awe mwanaume kweli. Usikabidhi ukoo wako kwa mwanaume mdhaifu, yani simple man. Usikabidhi ukoo wako au familia yako kwa kijana mwenye tabia legelege, goigoi. Lakini B, ukoo wako, familia yako mkabidhi mwenye akili. C, mwenye kuweza kuongoza wenzake na kuunganisha, lakini mwenye maamuzi magumu na ya haki. Na D, mkabidhi majukumu ya ukoo na familia, yaani mrithi wako awe mwenye uwezo wa kuwa na familia na kuitunza vyema. Ukoo wako na jina lako lisibebwe na muhuni muhuni tu asiyeweza kuwa na familia au mwenye mawazo ya kutokuwa na familia. Ukoo wako, jina lako libebwe na mtu ambaye anajua umuhimu wa familia na mwenye mawazo ya kuwa na familia, tena familia bora. Usimpe ukoo wako, jina lako, majukumu ya kuendesha urithi wako mtu muhuni muhuni tu. Lakini hii mpe mtu mwenye kuweza kujenga mahusiano bora na jamii. Kwenye urithi na baraka, usiangalie moyo wako, usiangalie sura ya mtu, angalia yule mwenye vigezo. Licha ya yote, je, ana mahusiano bora na jamii? Lakini kingine sita, umri wa uzee si wakati wa kuzaa, tena kuzaa na wanawake wengine.
Huko ni kuvuruga familia ambayo tayari upo nayo. Wako baadhi ya watu umri wa uzee wanazaa na wanawake wengine ama wanaume wengine. Huko ni kuvuruga familia. 7, umri wa uzee usilazimishe watoto kuungana. Kama hukuweza kuwaunganisha ukiwa kijana, hutoweza kuwaunganisha ukiwa mzee. 8, watoto watakao kuheshimu waite wanangu. Watoto wakaidi achana nao. Usilazimishe wala kumbembeleza mtoto. Wewe ni baba, wewe ni mama. Mtoto asiyekuheshimu, mtoto mkaidi, mwache. Usimbembeleze katika umri wako wa uzee. Kama kumbembeleza, ungembembeleza kipindi ungali kijana. Huku uzeeni unapoteza muda na utajipa stresi ambazo mwisho wa siku zitakuua tu. Lakini 9, kuwa makini sana na wale wanaojiweka karibu na wewe, hasa ukiwa na vipesa pesa. Tumia pesa yako kwa tahadhari. Umri wa uzee, pata pesa yako ya mafao, pensheni yako. Kuna watu hujiweka karibu na wewe, si kwamba wanakupenda, lengo wale vipesa vyako. Tumia pesa yako kwa tahadhari. 10, saidia wajukuu wenye kuonesha kutaka msaada, wajukuu wenye jitihada. Usitoe pesa kwa shinikizo la mtoto wako. Toa pesa kwa mjukuu mwenye kubebeka. Wajukuu wa hovyo hovyo, watukutu, kaa nao mbali. Umri wa uzee sio umri wa kujipa stresi, majukumu na mawazo. 11, fanya mazoezi kadri uwezavyo. Usikaekae tu. Umri wa uzee pia shughulisha mwili, fanya mazoezi ya hapa na pale. 12, umri wa uzee, jiunge na vikundi vya kanisani, vya kwaya, imba ili uweze kuongeza siku za kuishi. Na kama hupendelei kuimba, sauti yako ni mbaya kama ya kwangu hapa, basi hakikisha unapewa majukumu kanisani, unapewa majukumu msikitini, na hayo majukumu uyasimamie na uweze kuyatekeleza. Umri wa uzee ni umri wa kujiweka karibu na nyumba za ibada. Kanisani huko pata majukumu ya kufanya, msikitini pia huko upate majukumu ya kufanya. Usikaekae tu akili ikiwa ipo ipo tu, changamsha akili yako, beba majukumu ya hapa na pale, hasa katika nyumba za ibada. 13, andikisha mali majina ya watoto wako. Mtoto mwenye akili mpe zaidi, mtoto mwenye maadili mpe zaidi, mtoto mkaidi mpe kidogo. 14, endapo wewe ni mzee ama unaelekea umri wa uzee na ni mwanaume, mke akikimbilia kwa watoto, mtoto atakayempokea kwenye urithi wako na baraka zako kama baba usimweke, mtoe, na kama ukimpa mpe kidogo. Kuta mume umri umesogea, mnakaa pamoja, mke anaondoka kwako, anakimbilia kwenda kwa watoto, anakuacha peke yako nyumbani. Mtoto ambaye atampokea mkeo mtoe kwenye urithi na baraka zako usimpatie, na kama ukimpatia urithi mpe kidogo. Lakini pia ni vyema watoto wako wajue jambo hilo tangu wakiwa wadogo. Waambie kabisa, atakayempokea mkeo, yaani mama yao, hutombariki. Wakati mwingine hamjagombana, basi tu kukaa na wewe hataki, anakimbilia kwa watoto kukaa na kuenjoy huko. Waambie ambaye atampokea mama, hamjagombana, mpo vizuri tu, ila anakukimbia tu, anakimbilia raha za kwa watoto huko na anakuacha wewe nyumbani peke yako. Waambie wanao kabisa, ambaye atampokea mama yao unamtoa kwenye urithi, hutombariki. Na pia mkeo mwambie ajue mapema kwamba ukinikimbia mimi hapa kwenye uzee kuna hiki na hiki na hiki. Ni mambo ya kuambiana mapema kabisa haya. 15, kama utaoa mke mwingine ukiwa na miaka zaidi ya 60, yani wewe ni mwanaume, ikatokea ukawa na hamu ya kuoa mke mwingine, huyo mkeo asikae kwenye nyumba kubwa. Hapa namaanisha nyumba yako ya kwanza ulioanzisha maisha wewe na mkeo wa kwanza, wewe na wanao. Huyu mkeo wa pili kwenye hiyo nyumba asikae. Jenga nyingine sehemu nyingine, kisha muweke huko mkeo. Furahia maisha yako huko na mkeo wa pili. Hii nyumba kubwa iache, ni nyumba ya mkeo wa kwanza na watoto. Ukimweka humo unatafuta changamoto nyingine. 16, mrithi wako mkuu, yaani mwanao atakayeongoza wengine ukiwa haupo, ukiwa umetangulia mbele za haki, umekwenda jongomeo njia ya marahaba, huyo mwanao mrithi wako ni vyema ukamtembeza kwenye mali zako zote.
Tena mtembeze mara kwa mara, uwe naye, umuoneshe hapa na pale. 17, mrithi wako mkuu, yaani mwanao ambaye ataongoza wengine ukiwa haupo, ni vyema na ni muhimu ajue wapi ukoo wako umetoka, wewe umetokea wapi, na ukoo wako huo anapaswa aupeleke kwa njia gani. 18, mrithi wako mkuu, yaani mwanao ambaye ataongoza wengine ukiwa haupo ama nguvu zimekuishia, ni vyema ukamkabidhi kumbukumbu kama diary ama kitabu cha kumbukumbu zako, na umfundishe jinsi ya kuandika wasifu na historia na yale ambayo atayaona, na aweke sawa kumbukumbu. Huenda kuna vitu uliviandika kwenye diary, kitabu chako ama daftari, mambo yako muhimu. Sasa muoneshe hayo, na pia mfundishe namna ya kuandika pia wasifu wa kwako wewe, historia yako pia ajue, lakini pia mengine ambayo atayaona umwambie namna ya kutunza kumbukumbu vyema za familia, kumbukumbu vyema za ukoo. Ni vitu muhimu hivyo. Lakini 19, umri wa uzee, miaka 55 na kuendelea huko, kunywa pombe lakini kwa afya. Hii ni kwa wale wanywaji. Kunywa kidogo kwa afya, bia yako moja mbili yatosha. Hii ni kwa wanywaji. Umri wa uzee sio umri tena wa kulewa chakali kama ukiwa kijana. Na 20, ukiwa ni mwanamke na ikiwa mumeo amefariki na umri wako ni zaidi ya miaka 55, mama yangu, bibi yangu, usiolewe tena. Ikitokea umeolewa, hamia kwenye nyumba ya mwanaume. Uache mji wako wa kwanza kwa watoto. Huo mji unabeba jina la mumeo na ukoo wako. Sio unaolewa mmeo mpya unakaa naye kwenye nyumba ya mme wako wa kwanza ambaye amefariki dunia. Unakosea. Huo mji huo uache, ni mji wa watoto. Huo mji huo unabeba jina la mmeo na ukoo wako. Kumweka hapo huyo mme wako wa pili huyo, unakosea. Usifanye hivyo. 21, ukiwa wewe ni mwanamke na umri wako ni zaidi ya miaka 55, usimvulie nguo kijana mdogo. Na hii ni kwa wale wanawake ambao miili yao ni ya moto. Kamwe usitembee na kijana mdogo. Hii si tu kwamba unajifedhehesha, unajidhalilisha, bali unawaumiza watoto wako, hasa watoto wa kiume uliowazaa, wanaumia sana. Kwa hiyo usifanye hivyo. 22, ikiwa wewe ni mwanaume na umri wako ni zaidi ya miaka 55 na mkeo amekufa, umebaki mgane, ukitaka kuoa, jenga nyumba nyingine ndipo ufanye hivyo, na huyo mke mpeleke kwenye hiyo nyumba nyingine. 23, ukizaa mtoto wa uzeeni, usiwape majukumu watoto kumlea huyo mtoto wako. Kama utataka jukumu la kulelewa mtoto, utampa atakayelea hawa watoto wako vitendea kazi na uwezo wa kufanya hivyo. Umri wa uzee si umri wa kuzaa tena. 24, ikiwa mkeo anakusumbua na hataki kukupa huduma zako za msingi na unaona jambo hilo linakupa stress, inashauriwa oa binti mwingine mdogo, na utaanza kwa kumpangia nyumba ndogo kabla ya kumjengea. Ukiona kwa miaka na miaka binti huyo bado ni mwema na amekuwa ni mwadilifu kwako, mjengee nyumba. Lakini kwanza anza kumpangia nyumba ndogo, baadaye miaka imepita, bado ni mwema kwako, ni mwadilifu kwako, mtiifu kwako, mjengee nyumba. Kamwe usitumie nguvu zako na jasho lako vibaya kwa mtu asiyestahili. Katika umri wa uzee, nguvu yako, jasho lako wapatie wale ambao wanastahili. Asiyestahili achana naye. 25, ikiwa watoto wataungana wao na mama yao kukuangusha wewe na wakawa wanakukosea adabu wazi wazi, usiwape baraka wala urithi. Watoto wajinga na wasiokuwa na adabu huwa hawapewi baraka na hawapewi urithi. Wewe ni baba, wewe ni mtawala. Usipelekeshwe na yoyote ndani ya familia. Ambaye anakiuka amri zako mpe adhabu. Anayegeuka muasi muondoe kwenye mfumo wako. Umri wako wa uzee usitietie huruma tu ukawa mnyonge mnyonge tu kisa umri umekwenda umekuwa mzee. Kamwe usimbariki mtoto mkaidi, mtoto muasi aliyekukosea adabu, achana naye, mweke pembeni, usimbariki. Wewe ni baba, mtoto hapaswi kukukosea adabu. Simamia misimamo yako.
Mtoto hapaswi kukuchukulia poa kisa umezeeka. Anayefanya hivyo mtoe kwenye mfumo wako. Na mwisho, kupitia hapa Chakula cha Ubongo, nikwambie, andaa eneo la wewe na wanaokupenda pa kuzikwa. Eneo ambalo utapumzika ni muhimu kulijua mapema na uliandae. Wewe tayari ni mzee, ni aibu kubwa mno watu kuto kujua utazikwa wapi. Yaani ukifa leo hii kana kwamba aliyekufa ni kijana mdogo ama ni mtoto na amekufa hafla. Ukiwa ni mzee na haifahamiki ukifa uzikwe wapi, hiyo ni dalili ya kutojitambua na kukosa busara. Katika umri wako wa uzee ni vyema ukawa umeandaa eneo la wewe na wale wanaokupenda pakuzikwa, kwamba familia yangu ikitokea mimi nimeenda jongomeo njia ya marahaba, tunazikwa sehemu fulani. Lazima uwe umeandaa na umesema. Kama ni makaburi ya jamii, makaburi ya familia ya ukoo, basi watu uwaambie mapema. Sio unakufa watu hawaelewi wakupeleke wapi. Hiyo ni ishara kwamba ulikuwa haujitambui na ulikosa busara. Hayo ndiyo ambayo nimekupa mawili matatu leo, Chakula cha Ubongo, na bila shaka kwenye hayo mengi utakuwa umepata kiduchu, utakuwa umeambuambua kidogo kwenye hayo mengi. Mimi niseme asante kwa muda wako, niseme asante kwa sikio lako. Nami ni ndugu yako Dastan Fredi Kamala. Hadi wakati mwingine, shukran.